Namna gani mwana Zulia Jekundu au red carpet popote ulipo, kama unavyoona hapa Washington DC ni hali ya baridi tu, wanasema ni msimu wa winter, hivyo ndivyo unavyojulikana. Lakini licha ya hayo, nimerudi tena kwenye episodi ya 320 kwa stori kali kali za kutumbuiza, filamu na kila kitu. Jina langu kama kawaida Harrison Kamau, basi njoo tusafiri pamoja.
Mwanamuziki Taylor Swift anazindua albamu yake inayokwenda kwa jina Fearless. Taylor anasema albamu hiyo tayari imekamilika na kwamba itazinduliwa hivi karibuni ikiwa na nyimbo zilizochezwa upya kutoka albamu ya Sophomore. Fearless itakuwa na ngoma 26 kinyume na ile ya kwanza iliyokuwa na nyimbo 13 pekee. Vilevile itakuwa na nyimbo 6 mpya kabisa kutoka jikoni. Fearless iliandikwa wakati Swift akiwa na umri kati ya miaka 16 hadi 18 na ikampatia tuzo yake ya kwanza ya Grammy. Michelle Obama, mke wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, anazindua show ya watoto katika mtandao wa Netflix akishirikisha vibonzo viwili ili kuleta uhondo kwa watu ambao wengi wapo majumbani hivi sasa wakati huu wa janga la virusi vya korona. Show hiyo mpya inayoitwa Waffles na Mochi itazinduliwa Machi 16 ikiwa na episodi za dakika 20. Show hiyo inaonyesha papeti wawili ambao ni marafiki wenye nia ya kuwa wapishi na kutembea kote ulimwenguni wakati wakishirikiana na wapishi maarufu duniani, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa kwa wanahabari kuhusiana na show hiyo. Kwa muda mrefu sana, Michelle Obama amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha watoto wanakula chakula chenye afya bora. Show hiyo imetengenezwa na kampuni ya Higher Ground Productions inayomilikiwa na Michelle Obama pamoja na mume wake Barack Obama. Kampuni ya kutengeneza filamu ya Lucasfilm imesema kuwa nyota wa filamu Gina Carano hatokuwa tena kwenye filamu ya The Mandalorian baada ya shinikizo kupitia mitandao ya kijamii wakidai atolewe kufuatia ujumbe aliouweka kwenye mitandao uliofananisha mateso ya Holocaust waliopitia Wayahudi na hali ya kisiasa nchini Marekani. Carano aliyecheza kwenye nafasi ya Cara Dune kwenye movie ya Star Wars aliondoa posti yake mara moja, lakini tayari ilikuwa imesambaa sana na kuchochea #FireGinaCarano. Mwanamuziki mkongwe wa jazz hapa Marekani, Chick Corea, ambaye pia ni mcheza piano maarufu, amefariki Februari 9 kutokana na ugonjwa wa saratani akiwa na umri wa miaka 79, kwa mujibu wa ujumbe ulioandikwa kwenye ukurasa wake wa Facebook. Taarifa zinaongeza kuwa maradhi yake yaligunduliwa katika siku za karibuni. Corea, ambaye alikuwa kiongozi wa bendi na pia mtunzi, aliweka hadhi ya jazz kwenye nafasi yake kupitia vibao kama Spain 500 Miles Higher, na alikuwa miongoni mwa watu wenye kipaji kikubwa sana na wenzake Herbie Hancock na Keith Jarrett katika karne ya 20. Chick atakumbukwa kama mwanamuziki aliyependa uhuru wake pamoja na kuheshimu ubunifu wake.
Hebu mara moja tuanzie na filamu ya Gramercy ambayo inazungumzia matatizo ya kiakili hasa miongoni mwa watu weusi hapa Marekani. Stori yenyewe inaandamana na stori ya kijana mmoja aliyerejea kwao nyumbani New Jersey hapa Marekani ili kukabiliana na matatizo hayo. Mwenzetu Mvunganyi Jackson amefuatilia stori hii na hivi ndivyo mambo yalivyo tunapokabiliana na tatizo hili ambalo limeenea sana kote ulimwenguni.
Tangu Machi mwaka uliopita, watengeneza filamu kote ulimwenguni walilazimika kusitisha shughuli zao kwa muda kutokana na janga la korona. Lakini hata kwa wale waliokuwa wamemaliza filamu zao, hali ilikuwa ngumu kutokana na kufungwa kwa kumbi.
Kwa wenye filamu ya Gramercy, janga hilo lilileta changamoto ya namna ya kuhakikisha inatazamwa na watu wengi.
We had to push back the release of the movie by 7 or 8 months because of it.
Tulilazimika kuchelewesha uzinduzi wake kwa miezi 8 kutokana na janga hilo, ambapo kwa kweli matarajio yetu yalishuka na tukaamua kusubiri chochote ambacho kingetokea.
And it ended up kind of making us just drop those expectations. And it was like, okay, well, whatever happens now, whatever comes up, whoever sees the film.
Huo ndio ukweli wa mambo.
Wakati wa kutengeneza movie hiyo, Pat Haywood na director mwenzake Jamil McGuinness waliangazia hali ya matatizo ya kiakili waliowahi kupitia ambayo Shirika la Afya Duniani linasema imeathiri zaidi ya watu milioni 260 kote ulimwenguni.
As far as the origins of it, Jamil and I both have, since we were boys, we've kind of suffered from depression in very different ways.
Mimi na Jamali tangu tulipokuwa vijana, kwa wakati mmoja au mwingine tulipata hali zenye matatizo ya kiakili kwa njia zetu tofauti.
Me, my parents died when I was very young, so that was something, and I was in and out of therapy since I was 11, and so that was always something I was grappling with, and that kind of split between outer and inner life was something I've been experiencing for a very long time.
Kwangu mimi, wazazi wangu walikufa nikiwa mdogo sana, na hilo lilisababisha kutafuta msaada tangu nikiwa na umri mdogo wa miaka 11. Hilo ni jambo lililokuwa linanisumbua sana maishani. Sikujielewa. Hata kwa Jamal hali ilikuwa sawa na yangu, ingawa alipitia matatizo tofauti.
And same with Jamil, and not that he went through the same experience as me, but that same sort of struggle, inner struggle.
Tulifanyika marafiki wakubwa sana na Jamal baada ya kukutana, kwa kuwa tulikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu historia zetu.
And so, when Jamil and I met, we became very, very dear friends to one another.
Ilikuwa dhahiri kuwa kuna kitu kizuri ambacho kingezaliwa na historia zetu.
Licha ya kuwa movie yenyewe inaangazia maisha waliopitia, Haywood anatumaini kuwa watazamaji wataweza kuitazama kwa jicho pana litakaloangalia tatizo hilo kwa ujumla katika jamii.
I hope that people will take the 23 minutes to meditate on their own experience in their own life, and also open themselves up to empathy for other people's experience.
Natumai kuwa watu watatumia dakika 23 kwenye movie hii kutafakari waliopitia kwenye maisha yao pamoja na kuwafungua macho kuhusiana na matatizo ya wengine.
And there's this great quote by this English poet that I love named David Whyte, who says that any great conversation is an invitation.
Kuna msemo wa shairi la David Whyte kwamba kila mazungumzo yanatoa nafasi kwa mtu kujieleza.
Basi wakati huu wa mazingira magumu sana kutokana na janga la virusi vya korona, kwa kweli utakubaliana nami kwamba hali ni ngumu sana, hasa unapoendesha gari lako na umekwama kwenye msongamano. Lakini jijini Nairobi kuna kundi linajulikana kama Clan Acrobats ambao wanatumbuiza watu wakiwa wakati wako kwenye msongamano ya magari. Hebu tuone hali ilivyokuwa huko Nairobi.
Kukwama kwenye msongamano wa magari jijini Nairobi kuna mateso yake, lakini kundi la sarakasi la Clan Acrobats limeleta tofauti katika nyakati hizi ngumu. Kundi hilo limeamua kupeleka show zake nje ya kumbi kutokana na janga la COVID-19 na badala yake kutumbuiza watu waliokwama kwenye trafiki.
Us like acrobats, we deal with gathering where people should gather and we take the big crowds.
Sisi kama wanasarakasi tunategemea mikusanyiko ya watu wengi, lakini sasa kutokana na janga la korona watu hawakusanyiki tena.
Now due to this COVID-19, people can't gather together.
Kukatazwa kwa mikusanyiko mikubwa kutokana na janga hilo kumeathiri uchumi wa wasanii wengi kutokana na maeneo yao ya utumbuizaji kufungwa. Clan Acrobats wameweza kujipatia kipato japo kidogo kwa kuwatumbuiza wenye magari ambao nao huwashukuru.
Uzuri ni kwamba wanasubiri wakati taa ni nyekundu na magari yamesimama. Punde taa zinapogeuka kuwa kijani, wanaondoka.
Idara ya Kitaifa ya Kukusanya Takwimu ya Kenya inasema kuwa viwango vya ukosefu wa ajira vimeongezeka maradufu kutokana na kanuni zilizowekwa za kuzuia maambukizi ya korona.
The youth unemployment before COVID was high, and during the COVID it has gone so much high that a number of youths that I know that we work under has lost job opportunity.
Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ulikuwa mwingi hata kabla ya korona, lakini umeongezeka zaidi wakati huu wa korona kwa kuwa wengi wao wamepoteza ajira.
Kutokana na kufanya sarakasi barabarani, kundi la Clan Acrobats linasaidia kizazi cha kesho kujifunza utaalamu huo. Alvin Miheso mwenye umri wa miaka 10 alijiunga na kundi hilo miaka 4 iliyopita.
Napenda acro juu ni talenti yangu. Nikiwa mkubwa nataka kusaidia watu wenye hawana manyumba, watu wagonjwa, watu wanaishi nje.
Ili kujipatia riziki na kujiepusha na umasikini, Clan Acrobats wanapanga kuendelea kutumbuiza wenye magari wakati wakisubiri taa za trafiki kubadilika rangi, huku wakisubiri shughuli za kawaida kurejeshwa baada ya kufungwa kutokana na COVID-19.
Moja kwa moja tuelekee nchini Zimbabwe ambapo inasemekana kwamba hali ya ufisadi imekithiri sana. Basi mwanahabari mmoja ambaye pia ni mwanaharakati Hopewell Chinono ameangusha kibao Dem Loot kinachokosoa serikali kwa ufisadi uliokithiri. Columbus Mavunga akiwa Harare anatuarifu zaidi. Hebu tazama stori hii.
Lord of them loot, them loot, them loot, them loot.
Anasema kuwa Hopewell Chinono anaimba kwa vijana Zimbabwe.
Hospitals no medication, them loot. Them loot, them loot, them loot.
Ufisadi unaharibu uchumi wa nchi pamoja na kuleta umasikini kwa watu wake.
Ghetto youths no jobs, you know them loot.
Wimbo huo umefanywa kwa staili tofauti tangu ulipozinduliwa, wakati mashabiki pia wakifanya video zake na kuweka kwenye mitandao. Amefurahishwa sana na jinsi wimbo huo ulivyokubalika, lakini jibu lake kwa wale wanaofikiria kwamba anaingia kwenye siasa ni la hasha.
But I think we have a role in society to ask, and most importantly, the question about why things are the way they are.
Nafikiri kuwa nina jukumu katika jamii la kuuliza kwa nini hali ni ngumu jinsi ilivyo nchini Zimbabwe. Kwa nini barabara zimeharibika? Kwa nini hakuna maji safi?
Why is it there is a broken state in Zimbabwe?
Kwa nini 95% ya watu wa Zimbabwe hawana ajira?
Why is it the roads are bad? Why is it
Serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa inasema kuwa imemkamata Chinono mara tatu tangu Julai mwaka uliopita kwa kutumia vibaya mitandao ya kijamii na wala sio kwa kuzungumza kuhusu ufisadi. Vijana wa chama tawala cha Zimbabwe cha ZANU-PF wanasema kuwa Chinono amefanya wimbo huo ili ahurumiwe kutokana na kesi inayomsubiri ambayo haihusiani na ufisadi.
Any talk of corruption without taking evidence institutions responsible for fighting corruption like ZACC and the likes is mere grandstanding.
Madai ya ufisadi yasiyo na ushahidi wa kupelekwa mahakamani au kwenye taasisi nyingine za kupambana na uovu huo ni porojo tu.
And we call on anyone in Zimbabwe who has any evidence of any corrupt activity to approach the responsible institutions.
Tutatoa wito kwa yeyote mwenye ushahidi wa visa vya ufisadi kuwasilisha malalamiko mbele ya taasisi husika kama ZACC.
ZACC ni tume ya kitaifa ya kupambana na rushwa nchini Zimbabwe. Alexandra Rusero alikuwa mhadhiri mkuu wa masomo ya uanahabari na uhusiano wa kimataifa kwenye chuo cha ufundi cha Harare. Anasema kuwa hajashangazwa na namna serikali na washirika wake wanavyokosoa wimbo wa Chinono.
Hopewell's messages have since proved to be
Ujumbe katika wimbo wa Chinono umewafikia watu wengi na kuwasilisha ujumbe kuhusiana na kupambana na ufisadi unaotekelezwa na serikali. Serikali kwa upande wake haijafurahia kwa kuwa inaonekana kutokuwa na mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo.
Kutokana na namna wimbo wa Del Lut ulivyopata umaarufu kutazamwa na maelfu ya watu kwenye mitandao ya kijamii, serikali ya Zimbabwe lazima ichukue hatua za kusafisha jina lake. Wakati hilo likisubiriwa kufanyika, mashabiki wa Chinono wanaendelea kufurahia wimbo wake, wakati baadhi wakimwonya kupitia video zao kwenye mitandao kwamba huenda akajikuta yuko gerezani kwa mara nyingine kutokana na wimbo huo.
Basi kufikia hapo ndipo tunafika mwisho wa episodi ya 320 ya Red Carpet au Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikukutakia kila la heri popote ulipo, tunapoendelea kusubiri hali ya joto irejee hapa mjini Washington DC.